Habari za asubuhi rafiki yangu Kidawa, umeamka salama? Nzuri, nimeamka salama, sijui wewe. Ehe, niambie, leo mwanao kakutuma nini tena? Maana wewe na huyo mwanao hata siwaelewi. Zaidi ya tu mnanipa tu stress. Jamani Kidawa, mbona unakuwa hivyo? Au mimi tena ndo na mwanangu ndo tunakupa stress? Nilikuwa sijajua hilo. Nisamehe kwa hilo. Lakini sikiliza, nimepata baadhi ya information za huyo mtu ambaye anahitaji picha yako, picha ya Derek ya mwanao. Anasema kwamba ni rafiki yake ambaye anasoma naye darasa moja, ana mdogo wake ambaye ndo ambaye anamfananisha. Sasa huyo rafiki yake anaitwa Jennifer. Anaitwa Jennifer Alex. Alafu cha kushangaza zaidi, huyo mdogo wake na huyo Jennifer naye anaitwa Derek. Hiki kitu kimenishangaza hata mimi. Inawezekanaje watu ambao wanafananishwa pia wakafanana hadi na majina? Wewe unalionaje hili Kidawa? Umesema anaitwa Jennifer nani? Hebu rudia jina la baba yake, umenishtua kidogo. Ye mwanangu kaniambia anaitwa Jennifer Alex. Kwani vipi hilo jina linakuja kichwani ni kama unamfahamu ama ni nini? Mbona umeshtuka? Mungu wangu, huyo binti namfahamu. Hebu nieleze, ni kitu gani kingine ambacho mwanao Damian amemwambia huyo binti? Amemwambia tena kuhusu mimi, anajua habari zangu zozote? Hebu niambie kila kitu unachokijua ambacho atakuwa amemwambia. I say, yani naogopa sana hii issue ni kubwa sana kwangu. Niambie kila kitu rafiki yangu, niambie, utaniweka katika wakati mgumu sana. Mwanao ananiweka katika wakati mgumu unajua. Ni vile tu sijaikwambia hii shida. Nieleze jamani, nieleze hata sasa hivi, yani nahisi kuchanganyikiwa. Jamani Kidawa, mbona sikuelewi? Mimi naona tu una panic na kupata wasiwasi mwingi. Kwani kuna shida gani? Wewe niambie kwanza issue ni nini, alafu mimi nitakwambia labda ni kitu gani ameshamwambia au la. Ili nijue nakusaidia vipi. Sasa ukiishia kupanic na mimi pia unanichanganya. Kama unakumbuka vizuri, kuna siku uliniuliza kuhusu mwanangu yuko wapi. Nikakwambia siishi naye sasa hivi, yuko mbali kidogo. Uliniuliza kwa sababu gani? Nikakwambia nitakueleza siku nyingine. Sasa iko hivi, mwanangu anaishi na baba yake. Baba yake ana familia, ameoa kabisa na ana mtoto. Lakini mimi nilijikuta nimezaa na huyo mwanaume. Sasa kitu ambacho tulichokosea ni kwamba tulimchukua mwanangu tukajifanya kwamba ametoka katika kituo cha kulelea watoto yatima. Alimchukua ili aweze kuishi naye. Baada ya kuishi naye huko, yani ilikuwa kwamba ni kama wanamsaidia mtoto yatima. Lakini ukweli ni kwamba yule ni baba yake mzazi. Na huyo binti anaitwa Jennifer, huyo ni mtoto wake huyo baba. Na ndio siku ile uliniambia anasoma, mwanao anasoma EFM, na huyo binti naye anasoma hapo hapo. Kwa hiyo ina maana ni mtu mmoja huyo mnayemzungumzia. Ikigundulika hii, mimi sijui nitaficha wapi sura yangu. Da, pole sana rafiki yangu Kidawa. Kumbe mimi na mwanangu kweli tulikuwa tunakuweka katika wakati mgumu. Tunakuingiza kwenye matatizo. Mimi sikulijua hili tangia mwanzo. Ningeweza kumzuia mwanangu. Lakini mimi nakumbuka mwanangu alikuwa anachukua tu simu yangu mara nyingi, sijui alikuwa anafanya nini nayo, maana alikuwa ananiomba achukue bando, atumie bando. Lakini sijawahi kufikiria kwamba labda anaweza akachukua kitu chochote kwenye simu yangu akamuonyesha huyo binti. Itabidi nimuulize mwanangu vizuri, ni kitu gani kingine ambacho huyo binti anajua kuhusu sisi na kuhusu wewe. Alafu ni mimi nitajua cha kufanya. Nisamehe sana Kidawa, mimi sikufahamu hili. Usiumie sana rafiki yangu, sio kosa lako. Haukujua chochote ndio maana ulikuwa unamsaidia mwanao. Kwa hiyo usiumie sana. We jaribu tu kumuuliza ni nini kingine ambacho huyo binti anakifahamu basi. Alafu sisi wawili tutajua cha kufanya. Na hiyo picha pia tusimpe kwa sababu inaweza kazidisha hatari zaidi. Tutajua jinsi gani ya kuzuia hili jambo wasiendelee kuchunguza huyo mtoto. Mambo Jennifer rafiki yangu, vipi unaendeleaje? Mimi niko poa, sijui wewe. Nafurahi kusikia hivyo. Sasa rafiki yangu Jennifer, kuhusu ile swala naona niko mbioni kabisa kulimalizia. Yaani karibia napata ile picha. Kwa hiyo naona usione kama nimekaa kimya labda nakufanyia kusudi, hapana. Bado nilifuatilia na niko mbioni kabisa kumalizia. Sasa hivi nitakuletea jibu ambalo ulikuwa unalihitaji. Naomba usiendelee kunichukia tafadhali. Tuendelee kuwa marafiki. Labda nikuulize swali Damian. Hivi ni kwa nini unajichosha hivyo?
Kuna siku ambayo labda mimi niisha kufuata nikakwambia naomba unisaidie kumfuatilia huyu mtu ujue kama ni mtu mmoja au ni wewe tu uliamua mwenyewe kujipendekeza na kuanza kufuatilia. Mimi sijawahi kukutuma hata siku moja. Unaonaje ukaachana na hilo swala? Mimi nimechoka kusikia mara nafuata, napata, naleta picha, sijui kimepanda, kimeshuka. Mimi kwa upande wangu sioni kama kuna kitu ambacho kinanihusu kabisa, yani sihitaji kabisa kuhusu huyo mtoto sijui anayefanana na mdogo wangu. Mimi naona tu achane naye, uconcentrate na masomo yangu. Na mimi pia nataka niwe busy na masomo yangu. Achana na hizo issue bana, hazina hata faida kwangu, sidhani hata kama kwako pia zina faida. Sijui kwa nini yani unalifuatilia kiivo, yani sielewi, au kuna mtu amekutuma na kulipa labda, ndio maana unafanya yote hayo. Hapana Jennifer, usiwaze yote hayo, mbona unafika mbali? Mimi nilitamani tu kukusaidia, kukuonyesha kwamba kuna mtu ambaye anafanana na ndugu yako, huyu mdogo wako basi. Hakuna kingine, na ni kwa sababu pia nina upendo mwingi juu yako. Ndio hilo tu, wala hakuna mtu mwingine yoyote ambaye ananilipa. Kwa hiyo usijali kuhusu mimi. Nitaweza tu kulifuatilia na pia nitafanya masomo yangu tu vizuri. Sitakusumbua, usijali. Nitafanya peke yangu hadi pale nitakapofanikiwa nitakupa jibu. Usijali kuhusu hilo. Damian mwanangu, naomba unisikilize kwa makini sana na uweze kunielewa. Uko mbioni katika kusababisha madhara makubwa sana katika kutafuta hiyo picha, sijui nani huyo Derrick sijui. Uko pia mbioni katika kunisababishia mimi na rafiki yangu Kidawa tuweze kugombana na urafiki wetu uweze kuisha. Nitakuwa nafanya kazi katika mazingira magumu sana. Kumbuka tunafanya kazi sehemu moja. Imagine nikishindwa kuelewa naye, nitakuwa nafanyaje kazi? Tunapishana kama mabubu au tunashirikiana katika kazi lakini hatuzungumzi. Sasa mimi nakwambia hivi, naomba uache hilo swala ambalo unalolifuatilia, sawa? Kama ni mtu yote amekutuma, mwambie huwezi. Achana nalo kabisa. Usiendelee kujihusisha na huyo Derrick kumfuatilia wala nini. Acha kabisa, yani sahau kabisa kama ulikuwa unamuulizia huyo mtu. Na hiyo picha huwezi kuipata. Sawa, naomba uache kabisa. Concentrate kwenye masomo yako. Sijui unanielewa? Kwani mama, kimetokea kitu gani? Mbona ghafla umebadilika? Maana jana niliongea na wewe, ulionyesha kama uko tayari kunisaidia. Lakini leo ghafla umebadilika. Unaongea tena mambo ya kuachana na hiyo picha, mara nisiendelee kufuatilia. Kwani kimetokea nini mama? Naomba unijuze kwanza. Maana nilikuwa naona kama nishafika mwishoni katika kupata hii picha. Niweze kusolve hili swala. Niambie mama vizuri niweze kukuelewa. Kuna kitu gani ambacho hapo hujaelewa? Kuna kitu ambacho hujaelewa kuhusu kwamba kuna kuacha na kuacha kufuatilia huyo Derrick? Hilo tu naomba uache. Maelezo mengine zaidi hauhitaji kuyajua. Nimeshakwambia utasababisha madhara. Hujui maana ya madhara? Naomba uache kabisa kwa sababu utaniharibia mimi kazi yangu pia. Kwa hiyo kama ulitumwa au kama ni kwa mapenzi yako tu mwenyewe ulijipendekeza kwa huyo binti kwamba unataka umfananishie mwanae sijui na mtu gani, achana nayo kabisa. Hayakuhusu kabisa, yani utataka kuharibu familia za watu na kuzitenganisha. Kwa hiyo yaache kama yalivyo. Assume kwamba yaani umesahau, assume kwamba akikuuliza labda sijui nini, mwambie umekosa, yani hujawahi kuiona hiyo picha na huna uwezo wa kuprove tena. Useme tu labda ulimfananisha sio yeye. Kwa hiyo sahau kabisa, sina maelezo mengine zaidi. Da, sawa mama, lakini sijui kama Jennifer atanielewa. Leo tu nimetoka kumhakikishia kwamba nakaribia kupata ile picha niweze kumuonyesha. Sasa kesho nikirudi tena nimwambie siwezi kufuatilia tena lile swala, sijui atanielewa vipi. Sielewi nitamuelewesha vipi aweze kunielewa. Da, sielewi kabisa. Mimi sitaki kujua utamueleza vipi ili aweze kukuelewa. Hivyo hivyo ulivyoanza kumwambia kwamba utamsaidia ndio hivyo hivyo utakavyomalizia kwamba hutaweza kumsaidia tena na huwezi kuipata hiyo picha. Sasa nataka nikuulize kitu. Ni kitu gani kingine ambapo huyo binti anajua kuhusu mama yake Derrick? Anamjua sura, ashai kumuona, ashai kumpekea picha yoyote? Kipindi kile nakupa simu yangu, ulishai kuchukua kitu chochote ukamwonyesha? Hilo tu nataka nijue ulifikia wapi yani mpaka mkaendelea kuendelea kuitafuta hiyo picha. Hebu niambie kila kitu. Mama, itabidi unisamehe sana. Nilishawahi kuchukua simu yako nikaangalia, nikaona picha ya rafiki yako na nilienda kumwonyesha Jennifer ili kumhakikishia kwamba jambo nilokuwa nalizungumza ni la kweli. Nisamehe sana.